Tutangaze jina la Yesu, yeye mwenyewe anayeweza kufanya, aliyesema kwa jina langu, sio kwa jina lingine lolote la takataka yoyote. Tumbebe Yesu kama alivyo, halafu tupeleke huko ukaone kitu fulani, mabadiliko yanavyoweza kubadilisha.
Hali ya hewa nzuri, nuru ya ajabu kutuangazia. Mfalme Mungu umetupa kibali na nafasi kuwekwa hemani mwako, tukalitaje jina lako kubwa zuri lenye sifa zote, tukakutukuze Mungu na kukusifu wewe Bwana, lakini tukakuletea hoja zetu, tukajifunze neno lako, ukaseme nasi kupitia kinywa hichi na ulimi huu. Kwa Kristo Yesu ninaomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Napoongelea kuwa na msimamo katika imani yako kama Mkristo wa kweli, tupo Wakristo wa namna nyingi. Kuna Wakristo wa jina, na unaweza tu kuniita Shadrack alafu nikawa na jina la tusema Kristo, lakini tabia na mienendo yangu haiendani na Kristo. Kwa hiyo nina jina la Kikristo lakini ni Mkristo hewa, ni Mkristo feki kwa lugha nyingine. Lakini kuna Mkristo wa Kristo. Mkristo wa Kristo ni yule Mkristo anayefanya yale Kristo anataka afanye, anakwenda njia sawasawa na Kristo Yesu. Na huyu ndiye ambaye ninatamani kuongea naye kwa wakati huu na siku hii ya leo. Lakini pia kama ni Mkristo wa kwenda kanisani tu, maana tupo Wakristo wa kwenda kanisani tu, pia nitapenda ujifunze kitu katika siku hii ya leo. Kwa kawaida ukiitwa Mkristo, basi huhitaji kuwa Mkristo wa kwenda kanisani tu, wa kwenda kutimiza wajibu kuwa, kwa sababu siku ya Jumapili nimekuta baba anakwenda kanisani, mama anakwenda kanisani, sijui mjomba na shangazi, kaka na dada wanakwenda kanisani. Basi unakwenda kwa kufuata mkumbo. Kufuata mkumbo kwako ni hasara. Nilipokuwa bado mdogo nilikimbia shule. Sasa nikiwa naaga nyumbani kwenda shule, nilikuwa napita pembeni, alafu tulikuwa na korongo lile maji yanatiririka. Sasa tunachimba mchanga mweupe kama wabichi, tunapata maji kule chini, alafu tunakunywa, lakini pia ndege wanakuja kunywa. Sasa mimi nilikuwa mzuri sana kwenye kutega ndege na ulimbo. Wengi mnaufahamu ulimbo. Sasa kuna ndege fulani wanaita, sijui Kiswahili wala Kiingereza, siwajui jina lake, lakini wana mkia mrefu, alafu wana kichwa kama wanaitwa, sisi kwetu tunaitwa miogo. Sasa hawa ndege wana asili, sijui wanakuwa na kiongozi. Huyu ndege mmoja anapokwenda kutua pale, basi kama wako 50 60, wote wanakwenda kutua pale. Kwa hiyo wengi wa kutoka katika yule mmoja wanafuata mkumbo. Sasa ninatamani asiwepo au usiwepo mtu mmoja kati yetu ambaye ni kama miogo, yani unayefuata tu mkumbo kwa sababu wengine wanakwenda kanisani siku ya Jumapili. Haleluya. Tunahitaji sana kutafuta misimamo katika imani. Lakini pia tunapoongelea kuwa na msimamo katika imani, ili usipeperushwe au kuchukuliwa tu huku na huku, ni lazima uwe na msimamo wako wa kujua mwelekeo wako. Haleluya.
Kama hauko na msimamo, leo utaitwa Shadraki, kesho utaitwa Majuto, kesho kutwa utaitwa Shabani, kesho kutwa utaitwa majina yote utaitwa. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu hakuna msimamo kwako. Kwa hiyo utapelekwa kwa namna yoyote. Utapelekwa kwa sukari, chumvi, mafuta, utapelekwa kwa namna zote. Ni kwa sababu hauko constantly kwenye msimamo wa imani yako. Msimamo wako ndio usukani wa imani yako. Haleluya. Kama hauko na msimamo utakuwa. Kijana wangu mmoja akaniambia, wewe ni mimi na wachungaji kibao. Ni kweli, sikatai, kwa sababu mimi mwenyewe nina wachungaji huko nyumbani, ninatoka niko na wachungaji, lakini nina namna moja ambayo mimi, lakini nina namna moja, sipendi sana kuwa na baba kila kona. Haleluya.
Amen.
Sipendi sana kuwa na baba kila kona, kwa sababu sio kila baba anakupa kile unachokistahili. Tukishaanza kuwa mababa wawili au watatu, tayari lazima kunaweza kukaanza kutokea na tofauti ya mabadiliko katika mfumo. Sasa kitu ambacho nataka kujifunza mimi na wewe, kuwa na msimamo na imani au katika imani yako, ni kutambua wewe ni nani, uko wapi, unakwenda wapi. Haleluya. Msimamo wako katika imani ndio unaoweza kukupeleka pale unapotakiwa kufika. Lakini Yesu ndiye awe target yako. Yaani vyovyote unavyosimama kwenye msimamo wako wa imani, iwe Yesu ndiye target yako. Amesema nini? Anasema nini? Anataka nini juu yako, juu ya maisha yako au na familia yako pia. Haleluya. Kwa sababu usisahau hapo unaposimama kuna wengi wanaokuangalia, kukufuata. Hapa kanisani kila mmoja ana watu wake. Sijui kila mmoja ana watu wake. Sasa hapo utakuwa kila mmoja ana watu wake. Ukitaka kuona ibada inakwenda vizuri, kama kwaya haijaimba, kuna mtu mmoja atatoka hajabarikiwa. Sijui mnalijuaga hilo. Yaani kama kwaya haijaimba, wanaweza wabarikiwa wana kwaya kuwa leo hatujaimba, hatujahudumu, lakini mtu mmoja kati yetu atatoka kusema, yani leo ibada leo imekuwa nzuri kweli, lakini haijakamilika kwangu mimi yani kwaya, kwa nini kwaya haijaimba? Maswali mengi yataulizwa kwa sababu kwaya haijaimba. Haleluya. Kwa hiyo kila mmoja ana mwingine. Sasa katika kila mmoja kuwa na mwingine, maana yake ukisimama na msimamo wako, kama utapinda, basi ukumbuke watu uliokuwa nao nyuma wanaweza wakasheki pia. Sijui kama tunajua hilo. Sasa kitu muhimu sana ili tupate kufikisha wale tuliokuwa nao, ni lazima tuwe na msimamo ulio sahihi. Na msimamo ulio sahihi, watu wa Mungu, ni kumjua Yesu. Na ukimjua Yesu umjue mahitaji yake kwako. Anataka nini? Anakuhitaji kwa sababu gani? Kwa sababu kuna makusudi maalumu ambayo yako kwako, ndani yako kuna makusudi ya Mungu kupitia jina la Yesu. Anataka nini kwako? Yaani sio upo tu uko bure, hapana. Kuna kitu makusudi cha Mungu ndani yako. Kwa hiyo kama kuna kitu makusudi cha Mungu ndani yako, tunahitaji kumwelekea huyu Mungu kama anavyotaka yeye. Haleluya. Nikitoka kidogo, labda nikiingia kwa wanandoa. Wanandoa ni wawili, Lakini kuna baba na kuna mama mle ndani ya ndoa. Sasa baba ana nafasi yake, lakini pia mama ana nafasi yake kwenye familia. Haleluya. Na tukishaanza kuwa na watoto tu, kila mtoto anayezaliwa naye kwenye familia anakuwa na nafasi yake. Sio tu kwa sababu ni mtoto kwenye familia asiwe na mchango wake. Mtoto ana mchango. Kama una mtoto alafu umpage nafasi ya kuchangia kwenye familia, wewe una shida wewe. Haleluya. Mtoto pia ana mchango wake tena mkubwa kwenye familia. Kwa hiyo tunapoongelea kuwa na msimamo, manake kwenye familia kama baba atakuwa hana msimamo ulio na unyoofu fulani, manake anaipoteza hii familia kwa urahisi sana. Sijui kama tunajua hilo. Sasa tunamuita baba, wanaume ni nini?
Taifa kubwa.
Taifa kubwa. Mwanaume ambaye ndiye taifa kubwa, manake ndiye kichwa. Kama hayuko na msimamo ulio sahihi, yani hayuko na mwelekeo, basi ile familia utaikuta haitakuwa na mwelekeo pia. Haleluya. Lakini hii familia kama ikianza, baba akianza kuwa na familia na kutokuwa na msimamo, kutokuwa na mwelekeo, wa kwanza kuanza kumpoteza ni mama. Haleluya. Na ni mbaya sana ukimkuta mama ameanza kupotea, akikata kwenye mwelekeo tofauti, kumrejesha inaweza ikachukua marungu na mapanga. Haleluya. Inaweza ikachukua marungu na mapanga. Sasa kama wanafamilia, kwanza tusisubiri wamama waka cross corner halafu tukaanza kutafuta marungu na mapanga. Ni lazima tutafute msimamo au mwelekeo katika nini tunaamini, lakini nani tunayemwamini. Haleluya. Mimi namwamini Yesu. Nimesimama hapa kumrepresent Yesu. Ninamjua Yesu anachoweza kufanya juu ya maisha yangu, lakini naamini kama anaweza kufanya kwenye maisha yangu, anafanya vitu kwenye maisha yako pia. Haleluya. Kama alifanya kwa wengine, basi anaweza kufanya kwa ajili yako. Kama alifanya kwa wale, anafanya kwako pia. Kama alifanya jana, leo anafanya. Lakini atafanya na kesho pia. Na hata mwakani atafanya. Kwa sababu yeye ni Mungu. Alijiita na anajiita niko ambaye niko. Yaani yeye alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo. Wewe ni kazi ya mikono yake. Amekuumba kwa makusudi yake. Kwa hiyo hapo ulipo upo kwa makusudi yake, sio kwa makusudi yako. Upo unaishi, ukiangalia kama unaishi kama wewe. Lakini nataka nikwambie hivi, mtu wa Mungu huishi kama wewe. Unaishi kwa makusudi na mpango halisi wa Mungu. Katika kila unapokwenda, unapolala, unapoamka, unapokula na kunywa, ni kwa mpango wa Mungu. Haleluya. Sasa katika huu mpango wa Mungu, ukimwamini halafu ukaweka msimamo katika imani yako ya kuwa huyu ndiye Mungu ninayemwamini, halafu ukamtegemea, ukajua yuko Mungu ambaye ameniumba, lakini akaumba mbingu na nchi. Huyu Mungu hajawahi kufeli na hatofeli tena. Ukimwekea msimamo kuwa yeye ndiye. Tusome katika Daniel 3 sura ya 3 ile. Tuanze mstari wa kwanza, tuangalie kitu fulani ili tuende pamoja.
Daniel 3, mtu mmoja asome mstari kuanzia mstari wa kwanza. Shuka chini kidogo pale.
Danieli sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Yeah.
Neno la Mungu linasema, Nebukadreza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Mstari wa 3, ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto wakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote wa mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Mstari wa 8. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadreza, ee mfalme, uishi milele. Wewe ee mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto wakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya na ya Babeli, yaani Shadrach na Meshach na Abednego. Watu hawa, ee mfalme, hawakujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadrach na Meshach na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, je, hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, ee Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, ee mfalme. Bali kama si hivyo, ujue ee mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach na Meshach na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach na Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali, na ile tanuru iliyokuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach na Meshach na Abednego. Na watu hao watatu, Shadrach na Meshach na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, "Je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?" Akajibu akamwambia mfalme, "Kweli, ee mfalme." Akajibu akasema, "Tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara. Sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu." Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, "Enyi Shadrach na Meshach na Abednego wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku." Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao, ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadreza akanena akasema, "Na ahimidiwe Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao, ili wasimtumikie mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii." Kisha mfalme akawakuza Shadrach na Meshach na Abednego katika wilaya ya Babeli.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtazama Mungu, tunahitaji msimamo katika imani. Haleluya. Vijana wadogo wenye msimamo waliweza kufanya mabadiliko katika sheria za mfalme. Unajua kubadilisha sheria ya mfalme sio rahisi sana. Mfalme akishasema amesema. Lakini kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu amenishawishi sana kuja na ujumbe huu. Kwenye maisha ya kawaida kuna vitu vingi ambavyo tunavipitia vinatufanya tunaingia hofu. Na tukiingia hofu tunakuwa hatuwezi kusimama au kusimamia ule mwelekeo halisi. Ni kwa sababu ya vitu au watu. Lakini nilipokuja kuwa na pita kwenye kujifunza neno hili, nikakuta tukianza kwenye mstari wa kwanza, huyu mfalme Nebukadreza alikuwa ni mfalme ambaye wanaita ametukuka, na ufalme wake ulikuwa ni mkubwa, alikuwa anatisha. Lakini huyu mfalme alikaa na watoto wanaomjua Mungu. Hawa watoto wanaomjua Mungu walikuwa na msimamo. Na nataka nikwambie kitu ambacho unaweza kujifunza hapa. Wiki iliyopita niliwahi kukwambia kitu kimoja, kumjua Mungu. Maandiko yanasema kumjua Mungu ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo mwana wa Mungu, wewe unayemjua Mungu, ukimjua Mungu kupitia jina hili la Yesu bila kumchanganya na kitu chochote, yani msimamo wako ukasimama kwa kumjua Mungu kupitia hili jina pekee la Yesu,
Bila kumchanganya na kingine chochote. Nikiongelea habari ya kuchanganya na kingine chochote, nafikiri naeleweka Kiswahili hichi. Bila kumchanganya na kingine chochote, yani usimchanganye. Yesu anasema kwa jina langu. Kwa hiyo kwa jina, yani hataki kuchanganywa na kitu chochote. Ili afanye kazi yake ni lazima abaki mwenyewe peke yake.
Amina.
Huyu ni Mungu anayefanya kazi pale paliposhindikana. Yaani madokta wameshindikana, wamefeli, haiwezekani, kwao hawaoni kitu, lakini wewe bado unasikia kama unaumwa. Anayeweza kuyafanya hayo pasipowezekana basi ni yeye Mungu peke yake kupitia jina la Yesu, na yeye ndiye anayesema kwa jina langu. Palipofeli pale ndipo yeye anapofanya. Haleluya. Akaweka sheria, ametengeneza sanamu, akataka sanamu iabudiwe. Vijana wakiwa wanamjua Mungu wao, ni vijana wadogo, wakiwa wanamjua Mungu wao wakasema, hapana mfalme, ni kweli mfalme unasema, lakini yote kwa yote sisi hatuwezi kufanya hivyo. Siku moja, napendaga sana kufanya na mifano. Siku moja ndugu yangu mmoja akasema, kwa sababu bosi kaniagiza nimefanya. Watu wa Mungu, tunaye bosi anaitwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Bosi ninayefanya naye kazi kunipa pesa, huyu sio bosi. Ujue kitu kimoja, unapofanya kazi na mtu wewe ni bosi. Sijui kama tunalijua hilo. Kwa hiyo kuna wakati wa kutaka kufanyishwa vitu ambavyo sivyo. Yaani ni mfanyakazi, umepewa ajira, kwa mfano wewe ni waiter. Sisi si mahoteli hapa karibu asilimia kubwa, si ndio?
Ndio.
Sasa niupige huu mfano. Bwana mdogo akaja mgeni wa kike. Mgeni akasema, akamwambia manager, hivi hapa kuna kijana gani ambaye unamuona katulia tulia hapa? Manager akampointi kijana, alafu akamuita kijana, nataka kukupa issue. Kijana akasema, yes boss, nipe issue. Akamwambia, unaona yule binti yule? Nataka umsindikize, alafu ukirudi tutaonana kesho asubuhi. Maana keshampa kazi. Sasa kijana bila kujua kama amepewa kazi, yeye ameona amepewa tu kazi ya kumsindikiza mgeni, alafu akamuonyeshe onyeshe, hii hapa aquarium, hii hapa sijui kuna samaki, kuna kobe kobe hawa hapa, alafu amalize amlete kule. Kurudi mtoto wa kike anasema, no, kazi yako hujamaliza. Kazi yako hujamaliza, hukumuelewa bosi wako. Twenzetu. Kijana akaona kuna vijana makanisani wako na misimamo kama Yusufu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna vijana wako makanisani wana misimamo kama Yusufu. Kijana akasema, sikiliza, hii sio kazi yangu inayoniweka hapa. Na hata hivyo kukupeleka kukutembeza, mimi sio tour guide. Kwa hiyo nimefanya kazi isiyokuwa kazi yangu. Kwa hiyo naomba ukalale. Manager kesho asubuhi tutaongea naye. Manager asubuhi anapelekewa mashtaka na mtoto wa kike. Umenipa kijana pumbavu kabisa yule. Manager anasema, vipi pumbavu kabisa? Kijana akamkataa mtoto wa kizungu. Unajifunza nini hapa? Msimamo. Kijana anajua kabisa mimi ni nani, nafanya nini, niko wapi na mwelekeo wangu uko wapi.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bosi alivyotokea, kijana akamwambia hivi, sikiliza, kila siku nakwambia mimi niko na Yesu. Huyu Yesu wangu niliyekuwa naye Sio wa kazi hizi. Yesu wangu mimi niliyokuwa naye ni Yesu wa mabadiliko, maandalizi kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni kuishi na yeye. Sio kula hizi raha ambazo unaziona. Hizi sio raha, hii ni tabu na majuto. Hey, angekuwa mwingine kama Shadraki hapo hivi, unafikiri angeenda kulala wapi? Tena kashaona rangi rangi ile pale. Haleluya! Msimamo kwenye maisha yako, unatakiwa kuwa na msimamo katika maisha yako, kujua wewe ni nani, uko wapi, na kama unamjua huyu. Tunaongelea habari ya muamini wa kweli. Muamini wa kweli katika Yesu hawezi kuyumbishwa. Muamini wa kweli katika Yesu havai kihilizi. Hasemi eti kwa sababu sina pesa basi mzungu atanipa hela, ngoja nichukue niende naye tu kwa usiku mmoja, halafu atanipa dola 50, atanipa dola 100. Huyo sio muamini. Muamini lazima awe na msimamo wake wa kuangalia niko wapi, naelekea wapi, na ni nani ninayemfuata. Haleluya! Muamini wa kweli wa Yesu anasimama kama maagizo ya Mungu yanavyosema. Vijana wakapata msimamo. Walivyokuwa na msimamo wakasema, sikiliza mfalme, vyovyote unavyofanya sisi tunaye Mungu, na hata vyovyote utakavyofanya Mungu wetu bado atabaki kuwa Mungu. Vyovyote utakavyotaka kutufanya wewe fanya, lakini Mungu wetu wewe huwezi kutubadilisha ukatuondoa ukatutenga na Mungu wetu eti kwa sababu wewe ni mfalme, kwa sababu kuna moto. Huo moto, sikiliza nikwambie kitu, yuko Mungu aliyeutengeneza huo moto, naye ni moto zaidi ya huo moto, anayeweza kuufanya moto ukawaka, lakini usiwe na makali.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Vijana wakamwonyesha mfalme kuwa tunaye Mungu. Usiogope, huyu Mungu uliyekuwa naye ni Mungu anayeishi. You don't have a dead God. Unaye Mungu anayeishi. Haleluya. Mungu wako anaishi. Yes, sijui kama kuna mtu ananielewa. Mungu ninayemwongelea ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi kwa kutumia neno, na lile neno likatengenezwa mwili akaja duniani. Kwa jina lingine anaitwa Emanueli, kwa jina lingine anaitwa Yesu. Yaani huyu ni Mungu pamoja na sisi ambaye hafi. Yeye alishinda mpaka kifo. Kwa hiyo hata wewe ni mshindi. Usijilegeze ukajibwetesha alafu ukaogopa ukaingia hofu ukaingiza mashaka, wasiwasi. Hapana, yuko Mungu katika jina la Yesu anayeweza kukuokoa pale ambako mwanadamu hawezi kukutetea. Haleluya. Vijana wakasema, sikiliza mfalme, kweli, lakini hebu fanya unavyotaka kufanya. Sasa kuna waamini, no, kuna Wakristo hewa. Akifika sehemu akaambiwa hapa kuna wachawi. Sasa anaanza kwanza kutafuta kitu fulani. Hawa wachawi, hebu ngoja kwanza nichukue vichumvi chumvi hivi vya upako, nichukue vimaji vya upako. Hakuna, nisikilize nikwambie kitu, hakuna chumvi ya upako, hakuna maji ya upako, hakuna biskuti, hakuna chochote, lakini kuna Yesu wa upako. Ukimuita nyumbani kwako anakuja, akizingira hakuna mwanga, hakuna mchawi, hakuna pepo, hakuna kuzimu. Yeye ni mwisho na mwanzo, yani yeye amemaliza. He is everything in everywhere.
Amen.
Usiingize hofu. Vijana wakamwambia, msikiliza mfalme, kweli umeongea, lakini let's do it. Sasa Mungu wako alivyo wa ajabu na ni wa pekee sana, nakwambia mtu wa Mungu, usiogope. Wakawakamata, wakawafunga kamba, sijui kama waliofunga za mgongoni, mikono nyuma, halafu wakaenda zao kwenye tanuru. Mungu akiwa upande wetu, sasa hakuna mwingine anayeweza kuwa zaidi Mungu akiwa upande wako. Akachukuliwa vijana Na watu vijeba, tunaita mabouncer. Mabouncer wa mfalme wale aliowaaminia, kamata hao vijana, wakakamatwa. Alafu vijana wanakamatwa ni kama kondoo anayepelekwa kuchinjwa, wala hata hawana habari, kwa sababu wanajua wewe mfalme unajisumbua, lakini leo itathibitika kama Mungu wetu na wako ni nani mwenye mamlaka. Yani Mungu wetu na ufalme wako huo ni nani mwenye mamlaka. Twende zetu. Vijana wametulia, kakamata, tumbukiza ile wanavyotumbukiza. Kama nawaangalia na waona vile kuna kitu kinaitwa sumaku. Sumaku ya Mungu iliwang'ang'ania wale mabaunsa waliokuwa wanawakamata na kuwatupa wale vijana. Sasa baada ya watupe, halafu wakajikuta wamewatupa lakini wameng'ang'ania, halafu wameingia mpaka motoni. Halafu vijana kwa sababu wako na Mungu na wanamjua Mungu wao, vijana wamefika pale, maandiko yanasema hata vinywele vyao havikuguswa na luhe. Nini? Luhe nini? Mvuke. Sameheni mimi mgogo alafu hata mvuke, yani ule mvuke haukugusa nywele zao. Halafu mfalme cha ajabu hapa kuwa na makini, hakuweza kuangalia habari ya kuwa watu wake wameangamia. Kuna kitu Mungu alichukua akili yake kutoka kwenye yale maumivu ya kuwa kwanza alikuwa anawapenda wale vijana. Usisahau hilo. Unapendwa sana pale ulipo, isipokuwa uwe na msimamo. Onyesha na dhihirisha wewe ni nani. Muonyeshe Mungu wako huyu Yesu kuwa ni nani kwako. Ukimficha Yesu hawezi kujidhihirisha, lakini ukimdhihirisha anajidhihirisha. Haleluya. Vijana wakamdhihirisha Mungu kuwa tuko na Mungu aliye juu ya yote. Ni kama vile alivyokuwa Daniel. Daniel akasema, wewe mfalme sikiliza, wewe mimi namjua Mungu. Hivi wewe unafikiria, yani wewe bora uniache tu. Mimi naye Mungu. Huyu jamaa akaona wewe vipi? Mimi nakupeleka ukacheze na simba huko. Sasa kumbe unajua wewe Mungu kaumba simba, alafu Mungu yeye Mungu ndo Mungu wa kila kitu. Sasa usiogope shida unazozipitia halafu ukasema zinaweza zikakuteketeza. Hapana, ataziteketeza hizo shida. Huyo Mungu yuko juu ya kila kitu unachokiogopa. Yaani muogope na kumtunza Mungu ndani yako, kaa naye vizuri ili ukapate kuyala matunda mema. Vijana wakatumbukizwa kwenye moto, moto ukachukua wale watu ukawakula. Halafu kwa sababu ule moto ulikuwa umetengenezwa kwa nguvu ya, yani ulikuwa umechochewa kama vigogo sijui vilikuwa vibichi na vyote vilikuwa ni moto ulikuwa unaambiwa mara saba. Sasa mara saba ni mara saba, mara saba manake ni limoto, sio moto, ni limoto. Halafu likawala wale watu. Halafu mfalme anakuja kuangalia, anaona hivi naona kama alikuwa akifutafuta kama hivi hivi hivi, macho yangu mimi au hebu ngoja kwanza niangalie tena. Akajitukusa akaangalia, akaona naona kama kuna mtu mwingine kaongezeka, mbona tumetumbukiza watatu hivi, naona mie tu, hebu njoni jamani, hebu angalieni hivi, humu kuna watu watatu au wanne, huyu mwingine mbona namuona kama Mungu fulani hivi. Hebu jamaa walivyokuja kuangalia wakaona hao jamaa tumetumbukiza watatu, lakini hauko peke yako. Haleluya. Hauko peke yako na wala hautakuja kubaki peke yako. Kimoja tu ni lazima uwe na msimamo. Kimoja tu uwe na, ukitaka Mungu wako aonekane kuwa huyu wewe uko na Mungu anayeishi. Kama Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego ndiye Mungu wangu mimi. Shadrach nimezaliwa Shadrach mwingine katika ulimwengu mwingine. Haleluya. Huyu Shadrach ni mtata. Ninamjua Mungu kuwa yeye yuko juu ya kila kitu.
Amen.
Haleluya. Kile unachokiogopa sio Mungu. Sasa usiogope kitu ambacho sio Mungu. Muogope Mungu kwa sababu huyu Mungu unayeweza kumuogopa, na umuogope Mungu aliyeumba mbingu na nchi kwa neno, ambaye kwa hilo neno akazaliwa katika mwili, akaja.
Kwa jina la Yesu. Usiamini Mungu mwingine ya namna yoyote. Sijui kama darasa tuko pamoja. Usiamini, kuna miungu mingi mingi na majina mengi mengi, yote yanakuja kama kwa kupitia jina la Mungu. Mungu wetu aliyeumba mbingu na nchi kwa kutumia neno ndiye aliyekuja kwa jina la Yesu katika mwili. Na huyu ndiye Mungu unayetakiwa, tunayetakiwa mimi na wewe tumwabudu na tumtegemee yeye. Mpe watoto wako, mpe kazi yako, biashara zako, mpe kila kitu kiwe chake, wewe mwachie kila kitu. Ukimpa kilichokuwa si sahihi, lazima akivuruge kwanza. Hata maisha yako wewe mwenyewe unapoingia kwa Yesu, kwanza lazima akubadilishe. Kukubadilisha kwenyewe ni lazima aondoe kile kilichokuwa cha zamani kwanza, kisichomhusu. Kwa hiyo kama ulikuwa milionea, lazima akushushe chini kwanza. Na hapo ndipo kwenye kazi. Kauze vyote uwape maskini. Jamaa akaona, sasa hii sera unayotaka kuniletea hii sio sera, nikauze vyote tena vipi na wewe nawe? Sasa ufalme gani huu? Lakini akianza kukupatia kilicho cha kwake, lazima iweko furaha isiyoisha. Lazima iweko amani isiyokoma. Yeye ni Mungu. Sikiliza na kwenda kuhitimisha. Mfalme amewatumbukiza hawa vijana, vijana wake mabaunsa wametumbukia, wameungua, wamekwisha. Ilikuwa likipiga bam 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 bam, kila mmoja anaanguka akifudifudi, halafu ndo mfalme anapita. Lakini jamaa akasema sisi hakuna cha babamba wala mpango wote. Babamba ni moja tu, anayeweza kubabamba yuko juu ya kila kitu. Mfalme, sisi hatuwezi kuinama. Mfalme alivyowatoa mle ndani akabadilisha na maamuzi kabisa. Jamani, sikilizeni, kuanzia leo mtu yeyote atakaye abudu kitu kingine chochote nje ya Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, nitamkatakata vipande. Mmeona vitu anavyofanya Mungu? Ukiwa na msimamo, Mungu anabadilisha kila kitu. Mungu atambadilisha bosi wako. Mungu atabadilisha mazingira yako. Mungu atabadilisha mtaa, atabadilisha kijiji, ataibadilisha Zanzibar. Haleluya. Naongea hivi kwa sababu Mungu yupo kazini tayari. Kuna mabadiliko ataibadilisha. Yaani Mungu tunayemwongelea huyu Mungu hanyamazagi. Ukimtaja lazima afanye kitu fulani. Alitajwa palipokuwa na giza. Sasa hivi Yesu anatajwa kila kona. Na sasa hivi wanasema twendeni tukatafute maombi. Kwani hatuwaombei? Hatuwaombei. Sasa nikwambie ni kitu, wataanza kutupa maviwanja kila kona ili tufanye mambo.
Amina.
Yatajengwa makanisa, lakini sasa tukitoka hapa sio tuanze kubeba mafuta, machocolate, mabiskuti pumbavu. Tusibebe mabiskuti hayo, tutangaze jina la Yesu, yeye mwenyewe anayeweza kufanya, aliyesema kwa jina langu, sio kwa jina lingine lolote la takataka yoyote. Tumbebe Yesu kama alivyo, halafu tupeleke huko ukaone kitu fulani, mabadiliko yanavyoweza kubadilisha. He's the only one very unique. He changes things smoothly like he doesn't want, but he does. Ni wa ajabu ya namna ya peke yake sana anavyofanya kazi yake. Kama hataki vile, ni kwa upole, kama vile ni mnyonge, lakini sio mnyonge. Ana nguvu kuliko wenye nguvu. Hana udhaifu pale kwenye umasikitiko, anajaza furaha. Pale kwenye maumivu anaponya. Ni Mungu asiyependa fujo, ni Mungu anayeinua, hadidimizi chini, lakini miungu mingine inazamisha chini. Mungu wetu anatuinua juu. Haleluya. Mpende Mungu, uwe na msimamo.
Achana na habari ya vihirizi, vimaji, sijui kwa waganga. Yuko mganga anaitwa Dr. Jesus. Mimi namuita Dr. Jesus kwa sababu he treats everything and everywhere. He is there where nobody is, but he is there. Yani palipokuwa hakuna mtu, hakuna kitu chochote, yeye yuko pale. Palipokuwa hakuna amani, akikaa pale lazima watu watulie, lazima iweko amani. Penye magombano tu watu wanagombana, alafu kama hamtafuti mfumbuzi wowote, akikaa yeye, akifika yeye, utasikia kama kuna kitu kimepita. Nini kimepita hapa? Amepita Dr. Jesus, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, uweza na mamlaka yote. Huyu ni Mungu anayeitwa kwa jina moja tu la Yesu Kristo. Utashangaa kila mtu duniani anapingana na jina la Yesu. Na nataka nikwambieni, hii inakupeni uone. Injili ya mitandaoni, watu wa Mungu kuweni makini sana. Injili za mitandaoni. Mnaelewa kitu? Injili za mitandaoni. Kuna injili nyingi mno. Sasa ninataka kutoa ushauri. Soma maandiko wewe kama wewe. Haleluya. Yaani uwe na Biblia yako. Tena unapokwenda kununua Biblia sasa hivi kuna Satan Bibles, kuna Jehanamu Bibles, kuna Biblia za namna zote sasa hivi. Kwa hiyo unapokwenda kununua Biblia pia uwe makini unanunua Biblia gani. Maanake nyingine zimeshatondolewa, maneno mengine hayamo. Sijui kama tuko pamoja. Kwa hiyo ninataka tu nikwambie, sio kila anayesimama madhabahuni akataja jina la Yesu amepewa neno la Mungu. Hapana. Kuna roho zinatembea kwa sasa zinatafuta kanisa. Haleluya. Kwa sasa hivi kama hamjajifunza vizuri, shetani anafanya kazi kuliko alivyofanya kazi mwaka jana. Sijui kama mnayo taarifa hiyo. Yaani mwaka jana si ndo mwaka jana? Lakini mwaka huu shetani anafanya kazi kuliko. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, huu ni wakati wa kutafuta msimamo wako wa uhakika na uhalisia. Kwenye msimamo wako usicheze na huo msimamo, na mtu mwingine asije akakwambia kitu alafu ukaondoka kwenye msimamo. There are people are talking about people. Kuna watu wanaongea kuhusu watu. Sasa let them talk about you, lakini hold on Jesus. Sijui kuna mtu ananielewa naongea nini? Waache waongee, lakini kamata Yesu. Kamata Yesu. Usikamate mafuta. Usitangaze mafuta. Mtumishi wa Mungu hakuna kutangaza mafuta wala chumvi. Tumtangaze Yesu.
Amen.
Huyu Yesu amesema kwa jina langu mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Na mimi kwa neno natamka kuwa kwa jina la Yesu, wewe mwenye magonjwa ya namna yoyote, mwenye shida ya namna yoyote, kuanzia sasa kwa jina la Yesu pokea hapo ulipo, uwe mzima. Pokea hitaji lako, pokea neema ya Mungu, kuwa mzima kwa damu ya Yesu. Hakuna mafuta, hakuna chumvi, hakuna laana, hakuna mikosi. Kuna jina moja tu la Yesu Kristo. Huyu ni mwana wa Mungu aliye hai. Tusimame watu wa Mungu.